Kama nilivyosema, baada ya uchaguzi kulitokea machafuko ambayo yamesababishwa na vijana sisi sisi. Nataka nitoe rai kwa vijana wenzangu. Vijana sisi tuko zaidi ya asilimia 65 katika nchi hii. Sisi ndio tunaweza kuijenga nchi yetu au kuibomoa nchi yetu. Niwaombe sana, katika halmashauri ya jiji la Dar es Salaam tuna fedha za mikopo asilimia 10. Asilimia 4 inaenda kwa vijana, asilimia 4 inaenda kwa akina mama, asilimia 2 inaenda kwa watu wenye ulemavu. Vijana wenzangu, njoeni tukae tudiscuss ni jinsi gani, ni namna gani tunaweza kujikomboa katika mambo mbalimbali, especially mambo ya kiuchumi. Mkurugenzi, nikuombe, natamani katika uongozi wangu fedha hizi za mikopo ambazo zinatokana na halmashauri zinaenda katika makundi haya, basi tuwape vipaumbele, na kama kuna changamoto za upataji katika uongozi wangu tukae tuangalie tusipate changamoto hizo, ili watu waweze kupata fedha hizo na kuweza kujenga. Vijana wenzangu, tuilinde nchi yetu, tuilinde amani yetu, na kila Mtanzania kwa nafasi yake, especially jiji la Dar es Salaam, kwa sababu katika machafuko haya tumeona pia jiji la Dar es Salaam ni moja ya jiji ambalo machafuko yametokea. Tutumie nafasi hii kuunga mkono juhudi za serikali, especially serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Maono ya Dr. Samia ameyasema akihutubia Bunge na tumesikia juzi akiwa ameongea na wazee. Twendeni tukaishi maono yake, tusapoti juhudi za Dr. Samia katika kuleta maendeleo, katika kulinda amani ya nchi yetu, ili tuweze kufanya vizuri huko. Tusishawishike vijana wenzangu, tusishawishike, na waomba tuilinde amani ya Tanzania, tuilinde amani ya jiji la Dar es Salaam.